Kwa hiyo tatizo hili si dogo, ni kubwa. Na hapa hizi nimezisema za mwaka mmoja na miezi 8, mimba 397. Kesi hizo ziko polisi na pia kwenye vyombo vya mahakama. Ndugu washiriki, zipo sheria zinazomlinda mtoto wa kike dhidi ya mimba za utotoni ambazo ziko tatu. Ya kwanza ni sheria namba 2 ya mwaka 2016 kifungu cha 60A inayorekebisha sheria ya elimu sura ya 353. Ya pili ni sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009. Na ya tatu ni sheria ya adhabu ya makosa ya jinai kifungu cha 130 na 138B sehemu ya kwanza kipengele cha A. Sheria hizi zikitumika vizuri zinaweza kuleta matokeo chanya katika mapambano dhidi ya mimba za utotoni. Lakini changamoto kubwa zinazopelekea kukua kwa tatizo hili, kutotoa ushirikiano wakati wa kesi. Bila shaka hili tutalisikia vizuri hapa kwa sababu wadau wote wapo. Na tatu, ugumu wa kuthibitisha kesi mahakamani dhidi ya watuhumiwa. Tutapeana uzoefu hapa nini kinachoendelea na tufanye nini. Na kuna swala la waathirika kutaja watu wengine wasiofahamika. Tumekushapata kusikia kwamba hawa mabinti wakipata mimba wanasingizia kwamba aliyenipa mimba mimi ni mvuvi ambaye anahamahama, haeleweki, pengine ni mfugaji au sijui alikuwa mtumishi amehama.
Wa mitaani ambao nao ni zao la hizi mimba zisizotarajiwa. Na sasa hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mujibu wa sheria, hawa watoto wa mitaani adhabu yao kubwa kabisa ni kupigwa viboko, na siku hizi hawapigwi viboko. Kwa hiyo kila tunapojitahidi kuwakamata, kuwapeleka polisi, wataenda mahakamani, mahakamani watapewa onyo, wanatakiwa wapewe karipio, alafu wakienda kwa wazazi wanarudi tena mtaani. Kwa hiyo tumekuwa na cycle ya namna hiyo ambayo sasa hapa mjini sasa pamekuwa ni sehemu ya uhalifu hao watoto wetu ambao wamezaliwa kutokana na mimba zisizotarajiwa.
Kwa majina naitwa Jacqueline Tung'ombe, mkurugenzi wa taasisi ya Practices for Girls and Women Career Development. Kwa upande wangu naona njia ambazo zitumike ili kuweza kumaliza ama kuondoa au kupunguza ili tatizo la swala la mimba za utotoni kwa mkoa wa Rukwa na kwa mikoa mingine Tanzania. Ipo haja ya jamii kubadilisha namna ya makuzi na malezi, lakini pia swala zima la mila na desturi za jamii lazima ziangaliwe upya. Viongozi wa kimila na kitamaduni wanao jukumu kubwa pia la kuelimisha kuhusiana na masuala haya ya mimba za utotoni, kwa sababu kwa sehemu kubwa tukiangalia sisi kama wadau mbalimbali tunaangalia katika kuelimisha na kubadilisha mifumo mbalimbali katika jamii, lakini je, wanajamii wako tayari?
Wadau.
Na wakati huo mila na desturi zinapingana na kile sisi ambacho tunaelimisha. Kwa hiyo ipo haja kubwa sana ya hawa viongozi wa kimila pia na wazazi na walezi kushiriki kikamilifu katika kuleta mabadiliko kwa kuondoa hizi mimba za utotoni.
Katika kikao hiki tulikuwa tunapendekeza kama mradi kwamba ili kusaidia kuepusha na kupunguza mimba kwa wanafunzi tujenge hostel au tuongeze idadi ya vyumba vya kulala hostel kwa wanafunzi, ili wanafunzi watoke kupanga kule mtaani waendelee kukaa pale shuleni ambapo kuna uangalizi.
Sisi tunatumia vipindi vya michezo, makongamano ya wanafunzi, lakini pia pamoja na kuunda grupu za wanafunzi ili kupambana na kuzuia mimba za utotoni. Na unapokwenda kufanya elimu ya mimba za utotoni, unatakiwa ulenge wanafunzi au jamii husika, kwa sababu wale ndio walengwa wa kwanza. Unawapa elimu kwanza wale, hasa wanafunzi, wana wa kike na wa kiume, madhara. Maana wanapobeba mimba sio kwamba ni binti peke yake, kuna anakuwa anayesababisha ile mimba. Kwa hiyo sisi tunalenga sana kutoa elimu kwa watoto wa kike na wa kiume pia katika swala zima la kupambana na mimba za utotoni. Lakini pia tunawatoa elimu kwa vijana wa bodaboda au tunaomba nao ushirikiano kwa sababu wenyewe wako sehemu nyingi katikati ya mji na pembezoni mwa mji. Wawe walezi na walinzi wa hawa watoto. Wanapoona wanazurura muda ambao ni wa vipindi na hawana vibali maalum kutoka kwa walimu, Wanatakiwa wakamate na kuwarudisha shuleni kwa sababu watapata maelekezo zaidi kule. Lakini tusipofanya kazi pamoja na hawa vijana wetu wa bodaboda na bajaji kwenye swala zima la utoro ambao unasababisha mimba za utotoni, itakuwa ni shida.
Na kipindi hiki cha balehe tukumbuke, ndio kipindi ambacho vijana wengi wanakuwa na fujo, hawatulii. Kwa hiyo wasipopata msimamizi sahihi katika kipindi chochote cha ukuaji, mwisho wa siku ndo tunapata haya matokeo ya mimba za utotoni.
Tatizo hili la mimba za utotoni, kwa fikra zangu na kwa maoni yangu mimi nilikuwa naona vyombo vya kidini vitumike, misikiti, makanisa, tuandikiwe barua yenye kutuelekeza kwamba sasa iwe ni agenda ya kudumu, baada ya kila ibada basi jambo hili liweze kutolewa elimu kwa waumini wetu, na kwenye mikutano yetu ya hadhara, ya siasa, ya kampeni na kadhalika, nalo iwe ni agenda ya kudumu ili iweze watu waweze kuelimishwa, waweze kujua kwamba jambo hili ni hatari na ni jambo ambalo ni baya, ni jambo ambalo linakatisha maisha ya binti wa kike. Ghafla tu anakuwa mjamzito katika umri mdogo, afya yake inabomoka, afya yake inakuwa mbaya, si jambo zuri. Kwa hiyo mawazo yangu mimi nilikuwa naomba jambo hili iwe ni agenda ya kudumu katika mambo majumba yetu ya ibada na katika mikutano yetu ya hadhara, ili watu waweze kupata elimu, linaweza kukomeshwa kwa njia hiyo.
Lakini ameozwa kwa urahisi kwa sababu hasomi. Kwa mzazi anayeshiriki kuozesha mtoto wake ambaye hasomi, huyo hatumuingizi kwenye matatizo. Kwa naomba mimi, ndugu mwenyekiti, tuzungumzie rika ya watoto wa kike wote. Tusiweke nguvu kwa wanafunzi tu tukasahau hawa ambao hawaendi shule. La tatu, nimeona kwenye maelezo hizi kamati, mimi nashauri kwamba kamati zenye zitakazotakiwa kupewa nguvu ziwe ni kamati za vijijini, ambapo ndiko haya mambo yanatokea. Kwa hiyo sisi kamati yetu ya wilaya tukienda kijijini tutasema tutaondoka.
Kajaribu nikaangalia mwaka 2017 ilikuwa kama kesi 45 tu zilizoripotiwa na zote zilishaisha. Mwaka uliopita wa 18 kwa mujibu wa rejista zetu katika nani hapa 57 tu, zote zilishaisha. Na mwaka huu tuna 47, lakini kati ya hapo karibu 20 hizi bado hazijaisha. Lakini interest yangu ilikuwa nataka kuangalia nione, je, kuna kweli hawa watia mimba hawa ni watoto wenzao? Nikakuta hamna hata mtoto mmoja ambao katika kesi zilizoripotiwa, isipokuwa watu wakubwa miaka 19 mpaka 60 huko. Sasa hiyo maana yake kwamba maana yake ni nini? Sisi hatuhitaji sana kumwelimisha huyu binti mnayesema anashawishiwa. Mimi mawazo yangu kwamba elimu itolewe sana kwa jamii, kwa wanaume, hasa wanaume, kwamba bana, wewe ukimsogelea mtoto tu kama yuko chini ya umri wa miaka 18 au amehiari au hajahiari, wewe ni miaka 30. Tuitumie sheria yetu kama kuweka hizi mnaita nini ama vinyago mnaweka kwenye shamba la mpunga. Yaani ikisimama hapo mtu akajua kwa sababu kumbe sheria iko hivi. Sidhani kama ndege anaweza akatua shambani. Hata kama yule ndege ataona kwamba atakuwa anaona. Sasa bahati mbaya au nzuri sana, sheria zetu zinatungwa ziko kali sana, lakini wale wanaotenda tunabakia kusema ujue kutotoa sheria si kinga, lakini hujamuelimisha huyo mtu.